Asante. Kwa upande wa biashara mimi ni mkongwe. Sijisifii lakini nasema nina mkongwe kwa sababu nina miaka 10 na kwenye hii kazi. Huu mtaa nimeanza tangu 2013 mwezi wa 7. Kwa hiyo wadau wangu, nina wadau wengi sana wa nje ya mikoa wapo mpaka dakika hii bado wanafika, bado wanapata huduma. Kwa msimu huu wa sikukuu wa Christmas nipo vizuri, nimejipanga. Kama mnavyoona nimeleta vitu vizuri. Lakini kikubwa sana ambacho mimi nimesimamia ni kuuza mashati ya mtumba mazuri. Japo kuna muda unaweza kupata suruali za kitambaa. Kwa mfano saizi kuna mabegi ya watoto ya shule ya mtumba mazuri. Na mzigo wangu mimi ni mzuri. Ninavyosema ni mzuri, na unapata shati mpya iliyotoka Korea na China. Ni kago ambayo inafungwa vizuri sana na ni nguo ambayo kule Korea sometime inakuwa haijatumika kabisa, haijavaliwa. Kwa muda mwingine watu wakiingia humu dukani wanajua ni nguo ya special, hapana, ni nguo ya mtumba lakini ni nguo ambayo haijavaliwa. Na elimu ya kuhusu kwa nini dada inaitwa mtumba alafu sasa haijavaliwa. Wenzetu kuna nguo zinatoka, anakuambia nguo labda ni size kubwa au size ndogo, anaiweka pembeni, haivai. Mwingine anakuambia labda hii rangi sijaipenda au hii draft mimi sijaipenda, anaiweka pembeni. Kwa hiyo siku kwa siku anapita mtu, inapita kampuni, inakusanya ule mzigo, inaenda inafunga kwenye bero, basi bero zinasafishwa. Beri langu mimi ni la gharama kidogo, na ndio maana utakuta shati hapa ni nzuri, ni la gharama kidogo kwa sababu inaanzia 1,500,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo ni nguo nzuri na wadau, juzi tu hapa tarehe 17 nilikuwa nimeenda huko ambako tunaenda kuchukua huo mzigo, nimeleta. Kwa mzigo upo wa kutosha ambao naweza sikukuu zote mbili za Christmas na mwaka mpya, mzigo upo wa kutosha, watu wataweza kukosa. Kwa hiyo nawakaribisha tu wadau wote, wadau wangu, wateja wangu wote waje. Bei zangu sijaongeza kwa sababu ya sikukuu, mimi bei zangu ni zile zile. Wewe njoo chukua shati zako hata 10, lakini utapata punguzo. Lakini nisiishie hapo tu. Kwa wale wadau wangu, ukiwa kama unalijua hili duka limeandikwa Riziki Awadi Mwambingu shati za mtumba, liko eneo la Nyerere Road, ukitokea kwenye duka la Sumri kuelekea barabara ya kwenda mkoani, liko mwanzoni tu hapo, utaona tuta, utaona nguo nyingi zimetundikwa hapa za mtumba zinang'aa nzuri. Basi wewe kama una mteja mlete hapa, basi kuna ofa yako wewe unayemleta mteja. Kuna ofa ambayo mimi nimeiandaa kwa huu msimu wa sikukuu. Anayemleta mteja ninampa kitu angalau ni kwa ajili ya kuvutia na kwa ajili ya kuendelea kuwatengeneza wateja wangu. Lakini la mwisho kabisa kwamba mzigo upo umetulia, na zipo zingine zipo nyumbani sijazileta bado, zipo store. Kwa hiyo sitaishiwa. Labda tutaongea Januari sasa kuanzia tarehe 10, tarehe 15 ndio tutasafiri tena kwenda kuchukua mzigo kwa ajili ya Februari. Lakini wateja wangu wote karibuni, mzigo upo mzuri. Nadhani wengi wananifahamu mikoani, wapo wa mikoani Singida, Mwanza, Dar es Salaam, mikoa mingi wananifahamu kazi zangu bora na biashara yangu nzuri, mpangilio, shati nzuri. Na uzuri mimi huwa natoa shati nzuri nampa mteja, shati mbaya nabaki nayo mimi. Kwa mimi ukifika hapa na mteja, basi wewe mteja mimi nakuchagulia ile shati nzuri. Na ukiangalia hata upangaji wangu, nimepanga shati yangu nzuri iko mbele. Lakini ile ambayo najua kabisa haina muonekano mzuri au haina ubora, nimeipanga nyuma. Kwa hiyo unapofika mimi nakutolea shati kama hii, nakwambia jaribisha. Hii shati mimi nauza shilingi 15,000. Lakini hii shati mimi nauza shilingi 10,000. Lakini shati ni mpya, haijavaliwa kabisa. Ni mpya kabisa, ni mtumba hii, haijavaliwa. Hii shati nauza 15 kwa sababu ni nzito. Yaani kwa mikoa yetu huku ya kusini kuna baridi. Hii shati ni nzito ambayo ukivaa mteja inasababisha yani usijisikie baridi. Kipindi hiki ambacho sisi kwetu huku mikoa ya kusini kuna baridi. Kwa hiyo Mbeya, Iringa, Sumbawanga huku Rukwa, hii shati inakufaa. Ni nzuri. Na sio ipo, zipo nyingi sana. Zipo hizi nimezikunja huku zinasubiri wateja.